Ondoka hapa kwa sababu nitakuja kukulima.
Wewe tulia, tulia.
Hebu ondoka. Kama sivyo wewe, kama sivyo wacha niende na bibi yako.
Tulia bana. Tulia. Sawa, we fuata bibi yako.
Wacha niende na bibi yako.
Hapana, we fuata bibi yako bro.
Hapana, umeniharibia, hata mimi nataka nikuharibia.
Fuata bibi yako mbembeleze. Si ndio ule bibi yako unaweza muongelesha?
Sababu na mimi niko na pesa mingi naweza mununua na
Ndio ule unaweza muongelesha. Ununue
Nunua huyu wako,
ninunue bibi yako.
nunua huyu.
mfuate.
Hapana, unaona huyu
Enda umuexplainie.
Cheki, twende tuongee, twende
ameniharibia ndoa.
Acha
tuongee.
Huyu jamaa ameniharibia ndoa.
nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Bwana, brother, nitawapiga nyinyi nyote sababu niko na nguvu na
Tulia, tulia bro, tulia, tulia msee, tulia.
Sikia bro.
nimesoma karate.
Haina shida, haina shida,
Tulia.
Nitaweza wapiga nyinyi nyote na niwalipe.
haina shida. Acha nikwambie.
Amesema karate.
Naweza wapiga na niwalipe sababu mimi sitaki.
Unajua aje bro? Si ati tunakuona hapa for the first time.
Yeah.
Tumekuwa tukiwatch show zako.
Si ndio?
Na unacheki venye huyo msee anasema hapa ati yeye sijui alipeana simu. Hivyo ndo wase husema.
Si ndio?
Ukienda paipu wanasemanga hivyo. So badala ya kutupa explanation, usitupe fuata
Lakini brother, sikiza, sikizeni,
Fuata bibi yako ndio ule.
tu manzi yako mpe explanation.
sikizeni. Bibi yangu nitamfuata sababu anaenda kwangu, haendi kwa mwingine. Lakini huyu wako nitahakikisha hata wewe mmeachana na yeye.
Hello my country people, this is Director J. Kama kawaida tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Yes. Tuko it's okay. Leo ni Sunday and the day imekuwa poa. Tumeshukuru God vile tumekuwa poa vizuri and nimesema leo ni lazima nizunguke zunguke nione kama nitapata watu wakitoka kanisani ama watu ambao wanatembea pamoja. Nione kama labda wanaweza kubali. Naona kuna wengine hapa. Halo. Amepiga kona. Ni aje bro? Mbona umepiga kona bana? Mbona umepiga kona? Si unigotee basi wewe. Wewe ni mwanaume. Mbona mrembo anapiga kona? Mrembo, mbona unapiga kona? Nataka kugotea. Kwa nini mbaya? Si ni salamu tu. Bro, wewe ni mrembo wako?
Hapana, mbona?
Si mrembo wako? Na mbona anaogopa? Hutaki kugotewa? Sawa sawa. So guys, hivyo ndo kunaendaga and ukipatana na watu wakiwa wawili ukisema ati acha nijaribu kidogo. Niajeni? Niaje bro?
Umekuja kusumbua watu huku.
Si kusumbua bwana, tunataka kujua kama watu ni wasafi, Yeah.
Umeacha ya chifu watu umekuja.
Niko fiti. Si ukaje tusalimiane kidogo. Wewe ni mama?
Ni mama.
Mbona kuna haraka mingi? Kuna haraka mingi. Si, mama, kuja tuongee kidogo.
Juu namtembeza tembeza jioni. Hawezi kubali hiyo story.
Mbona?
Haezi.
Ama na cheat bro.
Haezi. Haezi. Haezi.
Mbona?
Lakini umejuana tu juzi juzi. It's not 2 weeks.
Kwa hivyo bado hujaanza. Kwa hivyo kajashika.
Akajashika bado.
Nisiharibu kabla, si ndio? Sawa sawa basi. Acha nisiharibu kabla. Madam.
Meanwhile, can I take a selfie?
Selfie. Ni vile niko set lakini sawa, chukua tu.
Lakini naona ni kama anachukua, si ndio?
Utaipata pale YouTube, utapata selfie hapo. Si ndio? Sawa sawa. Guys, manze hao ni wawili wametutoka. But haya haina ngori, acha tutafute wengine. Leo nasikia kusanitize wa kanisa. Hao ni wa hiyo area wamekataa. Let's try another one. Babe. Ama tujaribu hawa. Halo halo. Sasa tuokotee bana. Bro. Hao watu wanapita kupita. Wanalenga kulenga. Wanachite watu hapa nje. Anyway guys, nilikuwa napiga intro. Let's get to the business. Sawa. Cut. Twende hivi. Guys, tumespot wengine na hapa. Sijui kama ni couple. Nafikiri hawa ni kama ndo nilikuwa natamani wanakaa chachi chachi hivi, sijui kama ni hawa. But acha tuone. Aiwa, waki wasikuwe brother na sister. Hello. Hey.
Yes. Vipi buda?
Niaje niaje.
Poa poa.
Sasa mrembo. Unanigoteaje na left surely? Sasa ni unigotee tu na right tu.
Nini nani? Nini hizo umeshika?
Nini hizo nimeshika? Kwani nimeshika nini?
Ni polisi ama?
Bro, ushaniona mahali mimi?
Huyu ni nani?
Ushaniona mahali?
Sijawahi kuona mahali. Wewe ni nani kwanza? Hebu jitambulishe.
Mimi ni huyu. Unaona vile nimeshika hivi?
Huyu unamaanisha?
Mimi ni media man. Mostly tunabonga, tunaongea kuelimisha vijana. Lakini nataka kuongea tu na macouple kwa sababu wao ndo wanaweza advise vijana hapa nje.
Ni kweli.
So nikiuliza tu swali kwa siku ubaya. We ni nyinyi ni couple?
Sisi ni couple. Huyu ni mke wangu, nimpendaye sana.
Bas. Ni mke wako?
Mbona nauliza?
Mbona nakuuliza by the way?
Si amejiintroduce akasema yeye ni mtu wa media.
Media man. Si nimesema tu kitu iko wazi. Na mimi pale niko na kamera. I guess umeona. Kitu nataka tu tuongee, muni advice ama mu advice vijana hapa nje. More about venye life imekuwa ngumu, unaelewa? Venye kupata shilingi imekuwa ni tricky. So what do you think? Kuiba ndio solution kweli? I don't think, kulingana na vile umevaa wewe unakaa mwizi. So design yenye unapata do unaweza advise wasee pale nje hata pia kwa wajanja, si ndio? Ama ni aje madam?
Wakwe wajanja, wasi wajitafutie, wajitume.
As in, wajitafutie in short, wajitume, si ndio? Sinaweza msetia tu stand then tuongee dakika tu 5 peke yake nafikiria. Sawa?
Kidogo utatulipa ama
Unataka kulipwa bro? Okay.
Hakuna kazi ya bure.
sababu utakuwa una waste time yetu.
Okay, unataka how much?
Tunaongelelea mambo yetu ya kifamilia.
Ah, unajua kila kitu ni do. Unaona? So kama ni do, ni wewe niambie tu ni how much. Unataka kama how much?
Okay, kama utalipa ni sawa, sitakwambia kiwango kwa sababu pia sisi tulikuwa idle na tunaongelelea mambo ya kifamilia.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo kama utalipa ile utatupatia ni sawa tu, pia kama utatupatia ni sawa.
Kama atatupatia aje? Kwani sasa hapa tutatoa wapi na tunawapea time yetu?
Ala.
Oh, mama amekataa hiyo maneno, amesema lazima at least
Anataka do. Unataka how much mama? Acha tusikie. Labda wewe ni Mkikuyu, unajua Kikuyu haogopangi.
Kama ni kidogo. Siku hizi pesa haina kabila, pesa madi kuna biashara lazima kuwe na mshahara.
Do.
So kama ni kidogo, tao 5 si mbaya.
Za 5 si mbaya.
Tao 5 nyama.
Eh?
Wa Nigeria wanaita money.
Nyama inaweza fanya vizuri.
Moni.
Yeah.
Money oh.
Moni o. Sawa, moni ni mzuri. And hiyo moni nita mimi.
Unakaa familia.
Sheniona wapi? Hebu niambie.
Naona ndoa ikivunjika.
Ari?
Hapa ndoa inavunjwa leo.
Ati madamu umesema unaona ndoo ikivunjika.
Kwa nini? Kwani Umemnoki ama
Wanavunja ndoa.
Eh.
umefall in love na yeye kwa mara ya kwanza ama ni
Eh. Ama umependa stand yangu jamani?
Hawa ni
ama umependa stand yake ama umependa kazi yake anayoifanya?
Eh. Eh.
watu wa kusafisha.
Safisha as
Hawa
Ah,
in
wanasafisha.
ushatujua. Hai.
Wanasafisha ndoa.
what do you mean by kusafisha ndoa?
Tuna ngoja kidogo, ngoja kidogo bro. Niweke wapi? Ah ah. Fanyeni aje, acha kumwambia ati anajiamini. Hebu kuja tuongee hapa. Kujeni tu tuongelee hapa dakika moja. Just a minute.
Sisi zote ama
Tupewe do kwanza, tupewe kwanza do.
Eh, kujeni wote. Eh, do, haina shida. Tusimame tu hapa. Unataka how much? Si ni 5,000?
Tano kakuku mpaka kaive.
5,000 haina shida.
Leo tunakula ka kienyeji.
Sawa sawa, 5,000 haina shida.
Leo tunakula ka kienyeji.
Na ametuseparate. Unaona amesha tuseparate.
Ah ah, nimeingia.
Nilikwambia.
Ah, ona, ni kupea mic, ni
Kumaanisha ako na nia.
Ana separate.
mic. Si nimesema tunapeana advice. Unaona wakati tunapeana advice, sasa bro, niko hapa hivi. Utafikiwaje mic? Nafanyanga hivi. Hivi. Sitakuwa haita make sense, ndio?
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli haita make sense.
Tutakaa kama tujaenda shule. Yeah, na you guys manze, you look more mature, you look like understanding guys. Leo ni siku ya church.
Yeah, of course.
Sijui kama mmekuwa kanisa nyinyi.
Hata tumetoka kanisani sasa hivi.
Saa hii nilikuwa nataka wenye wametoka church, wenye wameokoka, hao ndio nataka.
Saa hii, saa hii.
Sitaki vijana wadogo, sitaki watoto wadogo, nataka wale watu wamekomaa, wenye wanaweza patiana advice, wenye tunaweza angalia venye wao wako. Umeelewa?
Nimeelewa.
Umesema ati tunavunja ndoa. What do you mean by kuvunja ndoa?
Nishapitia place nikaona sura kaa yako.
Wapi hapo niambie, wapi?
Somebody called Abdallah with Sandra.
Ah, Abdalla ni rafiki yangu.
Ushaona hizo stuffs?
Ati Abdalla?
Hiyo ilikuwa couple walipendana. Wakapatikana tumekaa tu wametulia vile tulikuwa tumekaa hapo. Sasa hiyo couple haiko pamoja.
Ah, ah, sasa usi
Yaani kumaanisha hata wewe umeanza kumnoki huyu cameraman ama mtu wa media, umeanza kunoki na kufall in love na yeye.
Chunga.
Mbona unaongea hivyo?
Chunga leo tusiishie nyumba moja.
Sasa nikuulize, wacha nikuulize.
Naona.
Wewe mister, ngoja kwanza.
Okay.
Kabla hujamuuliza swali. Naona unacheka cheka na yeye ni kama mlijuana some years back.
Okay, si kucheka. Okay, hii hapana.
Kumaanisha kuna kitu kinaendelea ama sababu naona mambo sio mzuri.
Bro. Kitu anamaanisha ni the content that I'm doing. There was a guy alikuwa anaitwa Abdalla vile amesema.
Naweza ona ID yako ama ndio ni prove right, ndio ni kuprove wrong ama ni kuprove right.
Aje, ya nini ID inasaidia na nini hapo?
Ya, unaweza kuwa hiyo ndio jina lako unaitwa Abdalla. Na ni kunicheza, mnataka kunicheza hapa.
Mwambie ukweli, mwambie ukweli.
Okay, wacha nikwambie my dear. Abdallah alikuwa in a relationship vile sisi tuko saizi.
Sasa wase walikuwa wanaji mimi na wewe.
Sisi tumeoana kwa miaka 8, unasema tuko in relationship.
Ngoja nikuelezee. I was just passing. So unajua mimi ni mtu wa YouTube pia.
8 years unaniambia tuko in relationship.
Wait babe, please.
Kumaanisha kuna kitu kinaendelea kati yako na yeye
Okay. In our marriage.
Ah, bro.
ambayo iko under secret na hutaki kuniambia.
Bro, usikuwe mkali bure.
Lazima nikuwe secret, nikuwe mkali buda, sababu this is my property.
We nice babe.
Yeah, is your property, but according to venye nakwambia, tafadhali tu hivi hapa hivi. Madam, kuja muelezee hapa. Naona jamaa amekasirika bure.
Amekasirika.
Naweza piga mtu mali tumefikia, sababu naona hatuendelei mzuri.
Eh? Eh.
Okay, acha nikuelezee iko hivi.
You guys, you have to introduce yourself vizuri, sababu sitaki nione kulingana na venye mambo yako kwa ground haiendi mzuri.
Yeah, good, good.
Okay.
Haiko poa.
Nataka na insist kuona ID yako if possible right now.
Okay. ID sahi sina hapa. Nilikuwa nimeiacha hao by mistake.
Na nitakuaminiaje wewe sio Abdalla?
I mean your wife.
Okay, wacha nikuelezee. Mimi si mimi unajua mimi naimba. Sasa si unajua wakati unapitia YouTube ukiboeka kuna vitu unaanza kuangalia. Nika happen kuland kwa channel yake nikaona kuna wakati alisafisha streets. Hawa sio kusafisha streets, nikaona hiyo relationship na ilivunjika, ili end up vibaya. Lakini sisi juu tumeokoka na tunaaminiana, hawatoboi.
Yeah. Amen.
Hawatoboi.
Amen.
Hawezi toboa, si ndio?
Hawatoboi.
Wewe sasa wewe ni wangu. Hapo sasa
Kwani mnasalimiana kama Wakongo?
inaonekana ile bond tuko nayo ni strong.
Hawatoboi. Ni strong.
Hakuna mtu anaweza ibreak.
Amen. In the name of Jesus.
Kwa hivyo my brother,
So tao 5 tuko nazo.
Mi thao tano nitawapea. Kama ni thao tano mama ameinsist sana nataka kula kakuku leo, I'll give you.
Utaiweka kwa mkono ya nani? Kwa mkono yangu ama ya mama? Unajua I'm the head of, I'm the father of the house.
252 2525. No, 2525.
Nani anashika kijiko? Nani anashika kijiko?
But
Yes, anashika kijiko.
Hapana, yeye unafaa umpatie yake moja, mimi unipatie nne, sababu hata hiyo mbili bado ataidemand tu, ataitaka tu, alafu nitampatia. Kwa hivyo
Hata ati pocket money. Okay, sawa sawa guys, manze, nyinyi mnanibamba sana. So, wacha tuingie basi kwa main topic instead of kupelekana pelekana hivi since mnanijua.
Lakini ulisema tuna advice vijana.
Yeah. Sasa ilikuwa kitu ilikuwa hapa, ile hiyo ilikuwanga ni kama introduction ndo niget kuwapata kuongea na nyinyi.
Sasa hiyo ndio topic. Ama
Sawa. So kitu iko hapa ni si unajua nasafishanga watu na huwa na clean. Si ndio? So I want to clean you too. Wewe uko loyal kwake?
100%.
Uko loyal kabisa?
Yes.
Uko sure?
Kwa nini una insist ya kwamba amekuambia na bado uamini?
Ni swali tu nimemuuliza, nilikuwa nataka kuconfirm kwa sababu maybe after 30 minutes namuuliza the same question, ukipata kuna jamaa anaitwa hivi amemtext na hivi hivi na hivi. So
Lakini hufai kumuuliza hiyo swali sababu tumekuwa mume na mke kwa miaka 8 down the line. Sasa hakuna venye unaweza sema, unaweza muuliza ati ako loyal kwangu in case tumekaa for that long.
Tunaaminiana.
Tunaaminiana, ananiamini na ninamwamini. Mambo yetu tunafanya kama mke na mume. So
wacha nikuulize bro.
We as one.
Wewe uko loyal kwake?
niulize.
Hiyo swali nimemuuliza tu.
100%.
100. Hata tukipata kakitu hivi hakuna hata mtu amekutext pale akasema hi babe, kitu kama hiyo.
Kwangu hakuna, labda kwake. Na kwake nashuku wewe unaweza kuwa ni ndio the cause.
Labda kwake.
Wewe ndio unaweza kuwa mmoja wao.
Mbona unashuku?
Kwa nini? Mbona nishuku mimi bro?
Mbona unashuku?
Mbona?
Nawashuku kwa sababu kulingana na vile mlianza
Aje?
ni kama mnajuana.
Yeye ananijua through my job bro. Kama saa hizi wewe mtu akikujua through your job.
Okay, ni sawa. Amejiexpress nikaelewa. That's good.
Sawa sawa. So kitu itafanya hapa ni nitawaomba tu like you take your phone upatie huyu na wewe uchukue simu yako umpatie. Is it possible? Wewe unaweza kufanya hivyo?
Mimi naweza fanya hivyo.
Uko sure? Hebu fanya tuone. Good.
Hii ni my property, mimi ndio nilinunua. Sasa ako na right ya kunipatia, lakini yangu naweza mpatia nikipenda ama niache.
Yeah. Lakini sasa in this case si unataka 5K kutoka kwangu. So nimpatie ndio sasa tufanye kitu yenye tunafanya tukipata mkoa safi 5K ni yenu. Tukipata mkoa safi 5K ni yenu.
Na ukipata tuko wachafu.
Sasa hapo ndio shida iko.
Wachafu aje na nimekuosha, venye nimekuosha umeng'ara hivi, simu lazima ikuwe clean.
Kwa hivyo unaamini simu yangu?
Sawa.
Kama unaamini, have it. Kama unaamini, na kama uamini, wachana nirudishie.
Ati kama ninaamini I have it. Kama siamini nikurudishie.
Eh.
Hivyo acha nikae nayo. Sasa alafu tukisha exchange.
Good. Hivyo tu. Sikuwa na speed, sikuwa na vitu mingi. So niulize kwa hii simu yake. Ushaishika siku ingine ama ushaipitia chats pale WhatsApp, labda pale Instagram, kila kitu. Ushaipitia?
Simu yake hatakangi kabisa, hata akiingia bafu yeye na simu yake.
Eh?
Unless kama nataka kutumia torch.
Unless kama unataka kutumia torch. Bro, mbona unakatanga?
So go through messages.
Mbona unakatanga na simu yako bro?
Najua simu yangu nilinunua inisaidie peke yangu. Na wakati nimeinunua inisaidie peke yangu, hata yeye ako na yake. Na pia mimi hakuna siku nimeinsist nataka kuona yake ama nataka kuangalia kufuatilia vitu.
Okay.
Kama hana bundles aniitishe pesa nimpe, anunue bundles, aendelee na kufanya mambo yake kwa sababu tunaaminiana kama bibi na bwana.
Bwana.
Eh.
So amesema reason as to why hajakuwa akikupea simu ni kwa sababu simu ni yake. What about wewe? Simu yako?
Nashukuru Mungu mmekuja kwa sababu namwamini physically, lakini mambo ya simu kidogo inaleta shida.
Tunashukuru Mungu tena. Unashukuru Mungu tena.
Nashukuru Mungu hata amefanya vizuri akawaleta.
Unanibamba siku hizi. So tusafishe kabisa.
Nilikuwa naomba sana tupatane.
Ulikuwa unaomba sana. So umepata maombi imejibiwa.
Tumepatana. Haya imejibiwa na tumetoka church.
Kwanza we brother, ni kanisa gani mnaendanga nyinyi?
Amen imefika. Amen imefika.
Sisi.
Eh.
Kwa nini unasema hivyo?
Sababu leo ni siku ya kanisa na kulingana na vile huko umechoka, ni kama umefanya kazi sana the whole day na leo ni siku ya kanisa.
Oh.
Hauko msafi kama sisi, si unaona sisi tumetoka kanisani, maana yake ni siku ya kanisa na wewe.
Okay, mimi okay, job yangu nikitoka church mi lazima nisafishe safishe, so nimesafisha wengine before nifike hapa. Usijali kuchoka kwangu, kuchoka lazima.
Kwa hivyo unaona umeona ni sisi ukuje utusafishe siku ya leo.
Si kuna wenye tumetoka hapo nyuma na kuna wengine na huku nyuma, so nyinyi ni kawaida tu.
Okay.
Hatujafanya kitu mbaya.
Ni sawa sawa.
Si ndio?
Eh, ni sawa.
So tunaweza go through. Tuanze na simu ya nani?
Tuanze na ya wife. Ladies first.
Ladies, ladies first amesema hivyo. Unakubaliana naye? Eh? Unakubaliana naye? Swali mara ya tatu. Unakubaliana naye?
Wacha tuanze na yangu.
Sawa.
Shida
Aha.
ni vile hajai nionyesha password. Sasa nitamrejeshea tena atoe password.
Kwa hivyo pia wewe ushikangi simu yake.
Sishikangi, si nilikwambia sishikangi sababu namuamini.
Oh. So nyima
Unajua mkiaminiana hakuna haja ya kufuatana hapa na pale kwa sababu mnaaminiana.
What for? What for?
Haina maana.
Sawa.
Alafu tena zaidi ya yote sisi ni waumini, tunamjua Mungu.
Bas.
Sasa hakuna haja ya kufuatana hapa na pale.
Hakuna ya nini?
Hebu toa password my dear.
Hebu tu, hey, my dear.
Password si ngumu.
Sasa nisiangalie.
Na hujaitisha ukanyimwa password.
Mbona unaweka kisirisiri hutaki nione? Kumaanisha bado unaendelea kuninyima.
Password ni ile ile tu. Password ni ile unajua.
Okay. Hey, na umeingia WhatsApp direct bro.
Inabidi kwa sababu hii maneno haikuji mzuri.
Acha nikuonesha saa venye tunazisearchingi.
Sasa
Search tu hapa juu. Acha nikushikie, nikuonyeshe venye tunazifanyanga. Nashikanga hivi. Alafu na search babe. Search babe hivi. Acha load. Ina load.
Mbona nachungulia?
I'm clean. I know I'm clean. Sinachungulia ndio nijue venye kuna searchiwa nini. Nikushike haraka ama nisikushike.
Kuna namba ya
Ama nachungulia ndio akwambie ushift usiende mahali fulani.
Okay. Okay. Hapa ni group ya kwanza, kuna namba ya group inasema nafasi ya CEO hiyo ni ya group July group sijui nini. Kuna
We are holy.
hii ni ya maholi. Yes, crying on say to you babe I love you. Babe I don't just be angry. Hii ni group ama? Ngoja nione. Hii ni group.
Hii ni kama group yao ya chama.
Chama.
Unajua mama wanakuanga na magroups mingi za chama.
Yeah.
Bora isikue ni ya mwanaume.
Yes.
Acha tuone.
Kwa hivyo si umeamini na muamini.
Tulia, tulia, tulia bro.
Yeah.
Tulia, tulia nikuonyeshe. Mimi najua mahali zinapatikananga hizi vitu. Okay. But I told you that I will try to come over your country and after that I will take you to my country. Babe, so you have to answer my question.
Who is that?
Kuna.
Hiyo ni namba ya nani hiyo?
Acha nione kama ni kitu iko serious. How are you? I'm doing good.
Huyo ni best yangu ananitafutia job.
Kweli?
Akuite babe. Best yako anakuita babe.
Atunaitananga tu hivyo mamdem.
Best mdem.
Huyu ni dem. Wow.
Kwa nitafutia job ya at least pesa.
Wacha tuone. Wapi? Wapi alikuwa anakutafutia wapi?
Majuu.
Okay, yeah. Anasema how was your night? I'm good. Wow. What is your address? Okay. Can't introduce yourself. From United Kingdom. My name is Cynthia. Okay, yeah, huyu ni dem. Huyu ni dem, bro.
Get it?
Ni dem.
Yes.
Naweza nikaenda through.
Yeah, go through tu.
Acha niangalie ni confirm ndio isikue nisitumie mate na wino upo.
Confirm mwenyewe. Confirm.
Kweli nimeona ni ukweli.
Job.
Ni umeamini?
Nimeona ni ukweli, nimeamini.
Sawa sawa.
Lakini kwa nini yangu ashike simu yangu, si anirudishie yangu?
Si mimi ndashika tu. Ndashika venye tu nimeshika yako.
Oh, ni wewe utashika. Kama ni wewe utashika ni
Hivi. Iko sawa.
Mbona hutaki mimi nishike?
sawa. Si saa hii tayari uko nayo.
Ah, kuna yenye haijaseviwa, kuna namba haijaseviwa hapa imeandikwa
Kumaanisha umeshika.
Wewe.
"Okay, come baby come." Kuna namba haijaseviwa hapa imeisha na 64. Ni nani huyo?
Huyo ni best mwingine wa chama.
Ah. Okay.
Wawili wanakuita babe.
Unajua sina tuitananga mababes.
Ehe.
Si madem, si tuitana mababes tu.
Acha tuone kama ni dem. Huyu acha tu confirm.
Hebu tu na nimeona
Ah, okay. Hii kuna voice, hii voice ni yake.
kuna voice mahali pale. Voice record kuna pale.
Voice ni ya huyu.
Oh.
Kwa nawaambia nachelewa kidogo tu nitaenda.
Uko sure?
Eh. Nikijoke unaona kama bado na joke.
Ah, huyu ni dem.
Nikiwa serious still you are saying it joke. So
Hiyo nimeamini hiyo sauti. Hiyo sauti ni ya mdem.
Yeah. Acha.
Hata kama inaweza kuwa imeeditiwa, hiyo haiwezi kuwa imeeditiwa ikawa ya nini, hiyo
Haiwezi.
Yes, editiwe kwa WhatsApp, bro.
nimeamini ni ya mdem.
Hiyo ni voice.
Uko sure? Acha tu confirm bro, acha tuangalie. Unajua tunaweza ngoja. Ah, imba please. Okay. Nimekumiss. Nitafute ununue unga. Okay.
Huyo bado ni mdem.
Naweza kupata wapi huku tu?
Eh.
Ile base ipi? Anyway, nitafute ni text weekend ununue choma safi. Umepiga luku kwa nyumba. Ni sweta baridi ni mob. Aha. July is officially here. Wa? Na hii uchumi ficha hiyo unga. Oh, ficha hiyo kitu. Yaani kitu gani ulikuwa unaficha? Amesema na hii uchumi ficha hiyo kitu. Ni kitu gani ulikuwa unaficha?
Ufiche kifua isipate baridi. Uvae warm.
Kwa sure?
Usijiexpose, yule ni weather ya baridi. Uvae tu warm.
Eh. Okay.
Yes.
Acha tuoneone hapo chini tuangalie.
Huyo ni madamu ndiye madamu mwenzako ndiye anakuambia, anakuadvise.
Anani advise. Anani advice nivae warm juu kuna weather imekuwa too cold.
Unaficha kifua.
So ukivaa
Unajua
Hawezi kuambia ufiche mahali ingine, anakuambia ufiche kifua.
sleeveless wakati wa baridi. Ukivaa sleeveless na umepiga picha ukaweka status ameiona, sasa akaniambia nifiche hiyo kifua at least.
Picha gani hiyo ulikuwa umepiga ukaweka kwa status?
Okay, ndio hii status, ndio hii status.
Sleeveless top.
Hiyo ni ukweli.
Oh, kweli nimeelewa, nimeona ni ukweli.
But sijui alikuwa
Mbona unatafuta ikuwe na makosa?
Ah, ni kuangalia tu, hatuna ubaya.
Meaning that hapa kuna shida.
Hatuna ubaya. Kuconfirm, si ndio?
Kuaminiana tu, ni kuconfirm.
Haya, sawa, let's
Yes.
Ni mambo tu na kuconfirm.
go through.
Exactly.
Confirmation.
So, nafikiri imeishia hapo, babe.
Yes.
Acha niangalie kam kwa nyumba. Okay, acha. Umefika. Umefika. Ati church. Si kufika church, umefika kwa nyumba. Ngoja. Ngoja iload. Hii simu yako ina load.
Na babe, nafikiria hiyo 5K ni kidogo.
Eh.
Na hii muda huyu mtu anatuharibia ni kidogo, ataongeza kakitu.
Ai, 5K enough.
Ama ni aje brother?
Niongeze ngapi? Basi ndo wapea tatu tatu. Si mko safi?
Sita.
Bora mko safi.
Inategemea na vile ile muda tutachukua.
Ehe.
Naona tena kwa hiyo tatu tatu utaongeza kakitu sababu muda wetu unaendelea kusonga na tulikuwa tunaongea kitu ya maana sana ambayo inatufaidi sisi.
Ehe. Eh. Okay. Sawa sawa.
Wacha tuwapee time. Just give them time.
Okay, sawa sawa.
We uko sure hakuna mtu mwingine una nini, si ndio? Aha.
I'm loyal.
Okay, nini nyingine naweza search? Miss you, si ndio? Miss. Lakini miss sasa unaweza miss mtu yeyote. Acha ni search love.
Yeah.
Acha ni search love.
Nafikiri hiyo ndio ya maana sana.
Sana love tunaongea
Mapenzi.
Hiyo
na mdomo. Love tunaongeanga na mdomo. Sasa utaambiaje? Utaandika tena una miss na una love mtu uko naye.
Eh, uko naye hapa?
Uko naye.
Ah, huyo ndo love peke yake. Ah, hiyo ni mzuri sana.
Yeye ndio kufunga.
Hizi ni magrupu bro ziko hapa.
Hakuna message yoyote ya love iko ambayo imekuwa indicated yenye tunaweza ona tuseme yenyewe.
Hakuna. Sheria by John Te by SG Visitor love song.
Ini
Hizo ni masong.
Julius Official. Oh, sawa sawa.
Okay. Guza.
Kumaanisha huyu
Huyo
I'm clean.
mke wangu ananipenda.
3K yake imeshikwa na yako.
Imeshikwa na yangu.
Eh.
Ah, mi zangu si mtu akiwa clean mnampea zake kwanza ajiwekee.
Ah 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 ah. Lazima mwenzako akuwe clean, nyinyi wote mkuwe clean.
Ah, that's being unfair.
Na ikipatikana mimi sio clean, utatunyang'anya hiyo pesa ama?
Hakuna kitu mnapata.
Na mi 3K zangu.
Hapana.
Eh?
3K zangu alafu.
Lazima mwenzako akuwe loyal. Si nyinyi ni couple. What is the real meaning of a couple? Kufanya kila kitu pamoja, si ndio?
Ai, 3K mi ningepewa tu.
Kwani uko sure huyu ako loyal? Mbona unafikiria 3K, si ufikiria 6K? Eh? Ama ni aje bro? Eh? Wewe kwa ni ungekubali 3K iende? Eh? Ungekubali 3K iende ama ungechukua? Wewe unachukua, si ndio? Sasa tungoje tujue kama haya.
Sasa
Na wewe umeingia WhatsApp pia. Mbona no.
nime hajaweka password, hajaweka
Hebu kidogo hiyo simu.
Ngoja.
kidogo tu kidogo. Tuko nayo, si tulikuwa tume exchange tukakuwa na yangu.
Kuna kitu nafaa kuangalia
Hebu.
Kitu gani?
ya kazi
Ako WhatsApp
Hapana,
nione kama
already.
usimpe kwanza.
tayari ameingia WhatsApp.
Ako WhatsApp already.
Usimpe.
Ako WhatsApp. Na mbona ni kama wewe unajua password yake hajaweka ama alikupea kama hajaweka?
Hakuwa ameweka, amesahau, amesahau.
Eh bro.
Na mbona ako na wasiwasi?
Ameingia WhatsApp direct.
Mbona ako na wasiwasi? Mbona ako na wasiwasi?
Kuna mtu nilikuwa na chat na yeye anakaa sister yangu.
Ah ah.
Okay.
Simpe.
Sawa sawa, haina shida.
Ati anakaa sister yako? Nani wewe?
Ni kama sister yangu nilikuwa na chat na yeye.
Ati
Hebu
Haya.
WhatsApp.
Acha tusikie. Unajua inaweza kuwa ni kitu ya maana hatufai kuona. Ati nani huyo?
Anaweza kuwa ni sister yangu, tulikuwa tunaongea na yeye sababu
Anaweza kuwa kwani uko sure? Hauko sure?
nimeongea na watu wawili.
Kuna mtu anaweza kuwa ni sister yako.
Nilikuwa naongea na watu wawili at a time, lakini inaweza kuwa kuna
Eh.
Something is fishy.
messages fulani nilikuwa nimeandika
Eh.
Something is fishy.
nikasahau nikatumia kwingine badala ya kwingine.
Eh.
Kwa hivyo naweza confirm.
Ilikuwa aje na ilikuwa sawa.
Wanafanana, profile yao wanafanana.
Ati
Sisters yako na huyo mwingine wanafanana profile. Yenye ukichat naye ukusahau huyu ndio.
haifanani, lakini naweza, si unajua yote ni WhatsApp. Sasa naweza kuwa ninaongea na huyu mwingine na message ya ule mwingine imekuja
Huyu mwingine ni nani? Aya, huyu mwingine ni nani? Mwenye sio sister sasa.
huyo mwingine.
Eh. Ama ni huyu.
Hata anaweza kuwa ni yeye.
Bro, wewe ni mfani wewe, eh? Huyu, so ulikuwa unatumia message huyu ukatumia sister ama ulikuwa unatumia nani? Niambie tu, niambie before tuingie.
Hebu angalia, naweza kuwa nimesahau sababu
Kwanza amenisave aje? Amenisave aje? Kuna kama nani confuse na huyo mwingine inamaanisha hajanisave.
Acha ni search. Acha ni search namba yako 07.
21 49
Hata sijaangalia wewe venye umesave yeye kwanza. 07
21 32.
21 3 wapi 3 3 2. Hakuna results. Hujapigwa, hujamsave bro.
Hajanisave 8 years.
ati sijamsave.
Hajanisave.
Oh, hii ni ile simu ingine.
Hajanisave.
Ile yenye nimemsave iko sio hii. Hii yenye natumia saa hii, hiyo ni yangu ya kazi.
Okay.
Hiyo ni yangu ya kazi.
Ako na simu ngapi bwana yako?
Hii ndio simu yake.
Peke yake? Eh, bro wewe ni mfani.
Niko na mbili, nilibadilisha, niko na ingine.
Eh,
Hii ni ya kazi.
Hii ni ya kazi.
kwani ulinunua lini?
Hii ni ya kazi ya nyumba.
Eh.
Tumeacha, nilisahau kwa nyumba.
Na aliona ukiacha?
Hakuona kwa sababu kuna mahali naweka vitu zangu, natenga vitu zangu zenye ni my own properties zenye hawezi.
Kwani wewe unaishi uko na room yako? Uko na room yako kando yenye?
Tuko na room lakini niko na wardrobe yangu yenye naweka vitu zangu specific, hata yeye anajua hapo aingiangi kuguza na wezi guza, maana yake kuna mambo yangu pale, kuna vitu zangu za kazi, kuna
Eh. Na ulibuy yenye iko exactly kama hii tu.
the same same.
Same same.
Sawa, acha nikubali.
Okay, sawa sawa.
Unajua kuna mahali anaweka vitu zake.
Sawa. Hapa juu naona umepigiwa. Si unaweza kata tafadhali? Naona umepigiwa.
Okay, acha nikate. Sawa, hata nishaka.
Hata ame flash. Haya, sawa. So, acha tu search tu hapa juu. Since search tu babe. Babe, babe, babe. Tuone kama itakuja. Kitu yoyote. Haikuji. Okay. Kumbe hata nilikuwa na search wrong place. Okay. Then search hapa. Babe.
Kuna nimesema tu kwa leo, but babe, if you insist I'll give. Kuna namba haijaseviwa hapa. Imeandikwa. Okay, kuna namba mbili. I guess ni moja tu, si ndio? 07 imeanza na 21, imeisha na 20. Ah, ni same. Okay. Nimesema tu kwa leo, but babe, if you insist I'll give in any style you want because I love you.
Hiyo ndio sister yako?
Kuna
Huyo ni jamaa alikuwa anatumia hii simu. Aliniomba akatumia.
Ndio sister yako?
That's why haijaseviwa na iko hivyo.
Atiko? Umesema umekuwa ukichat na mtu kwa namba hii.
Hatujaingia by the way.
Huyu ndio sister yako?
Kuna mtu, we brother, hebu nipe simu yangu.
Huyu ndio sister yako?
Tunaangalia tu, tuna confirm.
Sababu naona unaweza niharibia ndoa na hii mambo yako ya upuzi.
Sister yako?
Hebu nipatie simu yangu kwa sababu naona mahali tunaelekea hatuelekei mahali pazuri.
Hakuna mambo ya upuzi hapa. Hapa kuna mambo ya upuzi.
Nipatie na simu yangu
Hakuna mambo ya upuzi.
Ngoja
na
Tuingie ndani, wacha tuingie ndani.
tu confirm. Si unataka 3K bro? Si unataka 3K?
Tunataka hizo do.
naweza taka ama niache tena.
Tunataka hizo do.
Acha tuingie sasa tuiangalie hiyo.
Sababu mahali imefikia mambo haiendi mzuri.
Hii ni tamu hii.
Ni mtu aliniomba simu na nikamsaidia nayo. Kuna rafiki yangu kijana.
Amesema aje tukianza? Alikuwa na chat na sister yake.
Na sister yake. Huyo mtu
Huenda ni ile simu ingine, siwezi kumbuka vizuri ile niliacha kwa nyumba na confuse ile niliacha kwa nyumba na hii.
Hakuna. Kwani chat zimepeperuka zikaingia kwa yenye mko nayo.
Alafu hii message ulichat naye saa ngapi? Ama alichukua saa ngapi huyo mtu? Oh, labda tunakuwekelea bro, sitaki tukuwekelee.
Ndio nasema hii simu hata wewe vile umekuja ukatupata pale tukiwa tunakaa kama familia, tunaelewana, tunaongea kama familia. Hata hao majirani wenye unaona walikuwa wanatusikiza kama bibi na bwana na tukaongea kama familia, na
Mlikuwa mnasikiza?
huwezi kuja unataka kuniharibia ndoa yangu.
Hataki kuharibu.
Sababu
Hapa anasafisha.
Sinasafisha?
anasafisha lakini in a wrong way.
Anasafisha.
A wrong way aje bro.
No. Anasafisha. Acha tujue.
Sababu
Wacha tuone juu nimekuuliza huyo mtu mwenye alichukua simu yako akatextiana ilikuwa saa ngapi?
Masaa siwezi kumbuka vizuri, lakini limekuwa kitambo kidogo.
Lakini ilikuwa kitambo kidogo. Kama
Wewe vile ulitupata tukiwa tumeketi pale, kuna mtu alikuwa na chat na simu.
Sasa ni 6.
Tulikuwa tumekaa tunaongea mambo yetu ya ndoa.
Sasa ni 6:33 PM na hii message iliingia 5:23 PM ikisema love you more. Hiyo
6:23
Tukitoka church kuna time alikuwa na simu.
Okay.
Unaona? Alikuwa na simu akifinya finya, na mimi unajua ukitembea huwezi tembea ukiangalia simu ya mwenzako.
Let me ask you.
So amekuwa akichat.
Like kama 1 hour hivi ama 2 hours back. Kuna mtu ameshika simu yake?
Hakuna mtu alikuwa na simu.
Hakuna.
hawezi jua.
So bro ni wewe.
Alikuwa na simu yake.
Acha tuone juu ni hapa chini. Love you more. Unajua unaweza fikiria ni uongo. Kuna ka love you more hapa.
Penda.
Hebu hiyo namba. Marina. Call hiyo namba.
Tukolio namba. Unataka
Namba.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
bro.
Brother, naona wewe.
Siko ubaya.
Wewe nia yako ndio sio mzuri.
Gani?
Ama unataka kuniharibia ndio umchukue?
Wacha tu nisome.
Unataka kumchukua?
In fact hata chat ziko hapa ni za.
Hakuna cha kuchukuana. Hebu tuone hiyo namba.
Sababu hata mkianza mlikuwa mnaanza kama watu wanajuana. Kwa hivyo inaweza kuwa ni kuniplay mnaniplay in one way or another
Chat hakuna.
Na simu yako.
ndio ubaki na huyu.
Tukuplay na simu yako.
Inaweza kuwa wakati nimetoka hivi kidogo si ni messages, sababu hata hiyo nini imekuja haina jina.
Sasa ningeshika simu yako saa ngapi?
Hata mimi huyo simjui.
Na sasa the funniest part ni ona, chukua.
Mnaweza nipea hiyo namba?
Ndio hii.
Hata ukipiga hiyo namba akuambie mimi simjui, utafanya nini?
Ndio hii.
Sababu hatujuani. Unaona nini unamba? Na mimi nilikwisha kukupenda hiyo miaka yote, sija kuplay hizo miaka yote, sasa ndio nitaanza kukuplay.
Nitamcall. Nichukue. Anaweza kuwa najua ukweli, labda ulikuwa una pretend.
Sasa wacha tusome hizi chats. Na the funny thing ni the message ya kwanza iliingia hiyo 5:03 PM nasema hello. Na ako ka emoji ka sijui mapenzi kumiss mtu. Kasema yes love.
Na usome kitu kimeandikwa, hata mimi naweza
Ushafika. Ndio hii, sawa.
So he has not been, you
nitakiona.
Ndio hii.
have been playing around.
Isikuwe ati unasoma kitu yenye haiko.
Ni player huyu sasa amekuwa akidanganyana.
Sawa sawa. Si player, wacha tusikie.
So
Amesema si player. Amesema wacha tusikie. Hello love. Okay, hello na hiyo ka emoji ka love. Nasema yes love, ushafika na come in a few. Ndio naji make up. Destination ni wapi?
Jamaa akasema same place.
You see, amesema anaenda job.
Eh?
Amesema anaenda job.
Soma zote kwa sababu naona
So hii job, hii ndio job ulikuwa unaenda.
Alikuwa anaenda akitoka hapa.
leo in fact nilikuwa naenda kwa arrange kazi ya kesho.
Ilikuwa 8.
Kazi.
Si ati nilikuwa naenda kazi, nilikuwa naenda kwa arrange kazi yangu ya kesho.
Sasa hii ndio job. Oh, hii ndio mlikuwa mnaenda kwa arrange na yeye.
Na si ati ni hii, sababu hii siwezi aminiana na hii.
Mnapaka makeup ndio muende mu arrange job.
Mimi sijapaka makeup.
Ngoja nikusomea yote, ngoja nikusomea yote. Ushafika na come in a few. Ndio na jimake up, destination ni wapi? Akamwambia same place mama. Ile tu tulikuwa last time. Ala, hata saa hii hujamaliza.
Ngoja, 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 ngoja brother, ngoja brother.
Ngoja. Ngoja.
Ngoja brother, sababu naona mahali tunaelekea sio pazuri.
Tulia, tulia. Acha tusome message.
Ngoja kidogo.
Wacha malize.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo ni ku correct kiasi.
Tunasoma tu message.
Hapo anasema ya kwamba in the same place.
Tukishasoma.
Nataka approve kama ni mchana ama ni usiku, kwa sababu mimi mchana in most cases I'm at my working place.
Sasa huyu amechukua namba.
Very busy doing my work.
Huyu amechukua namba, tutampigia. Wacha tusome hizi message, tutamcall ndo atuprovie.
Tamcall.
Si wewe hujui. Na wewe ndio simu yako.
Na kama ni usiku sijai lala nje. She knows.
Hajai lala nje.
She knows.
Lakini anakujanga very late.
Very late.
But sijai lala nje.
Sasa unaona saa hii walikuwa
Very late.
Inategemea na ile masaa nimemaliza kazi.
meet. Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Sisi sasa tumetoka church. Ikawa niende prepare atoke aende job. Sasa hii ndio job alikuwa anaenda. Hii ndio job alikuwa anaenda.
Hujaelewa kile kinasomwa pale.
Alikuwa anapaka makeup.
Acha usikie sasa.
Kuje mpake job.
Destination ni wapi? Same place mama. Ile tu tulikuwa last time. Hata saa hii hujamaliza. Yeah, nilipenda hizo bed. Oh yeah, nilipenda hizo bed za huko.
Bed.
Ziko soft smart sana.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Ngoja, ngoja brother, hebu kuja kidogo.
Fanya hivi.
Brother, kuja kidogo.
Fanya hivi. Enda kwa hizo bed.
Kama sio hivyo
Ngoja,
Enda kwa hizo bed.
nitapiga mtu hapa.
Enda panga hizo job.
Ngoja.
Fanya hivi.
ngoja.
Mimi
Wacha
Tulia.
nitawapiga sababu
hakuna kupiga hapa, hakuna kupiga.
Tulia, tulia. Tulia bro. Tulia, okay, tulia, tulia.
Enda mpanga na hizo job.
hawa wanataka kuniharibia ndoa.
Hiyo ni job.
Huyu anataka kuniharibia ndoa bwana.
Cheki.
Huyu jamaa anataka kuniharibia ndoa bwana.
Ona.
Usiku unaenda kupanga job.
Si ana cheat.
Bwana mnaona aje? Huyu jamaa anataka kuniharibia ndoa. Wewe huyu jamaa anataka
Tulia bana.
Wacha upange hizo job.
wewe kama ni hivyo bwana, mniache mimi niende zangu.
Fanya hivi, enda upangane na hizo job ulikuwa unaenda.
Mniache mimi niende zangu, mbaki peke yenu.
Si ndio?
Hapana. Kama ni hivyo
Ngoja madam. Madam. Ngoja.
Kama naenda kupanga na job na ma makeup.
kuja kwanza.
Come, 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 come tuongee.
Hapana.
Come, labda. Wacha, si yako sawa?
Hapana.
Hapana, kama ni hivyo mimi siwezi kubaliana.
Hapana.
Siwezi kubaliana sababu mimi naenda kazi yangu, napanga kazi ya kesho, anakuja kuniharibia ndoa yangu.
8 years. Hapana, 8 years kunywa maji hivi, si ndio? Hiyo ndio unaendanga.
Hizo miaka 8,
Kama miaka 8 tukiwa tunaaminiana, ni hii dakika kidogo.
Mbona una cheat hizo miaka 8?
Kama wangekuja singejua. Unaona?
Useme ni nani huyu?
Kama wangekuja singejua. Lakini now that I know, enda uendelee kupanga job. Si ulikuwa unaenda job? Enda uendelee kupanga job.
Wacha, madam, madam. Wacha tusikie.
Mimi sitaki kumsikiza.
Wacha tusikie ni nani huyu. Sawa?
Wacha tumpigie simu aseme ni nani, sababu mimi hata mimi simjui.
Nani?
Hakujui kwani amejisave kwa namba yako?
Hata mimi simjui.
Anajichat. Anajichat.
Simu yangu nilisaidiana kwa boy fulani. Sasa venye nilisaidiana huyo boy ndiye alikuwa ana play, sio mimi nilikuwa nacheza hiyo game.
Huyo boy ako invisible kwa sababu simu ni wewe umekuwa nayo.
Ebu ngoja.
Huyo boy ako invisible.
Ebu tusikie, acha tusome message zote.
Namba nimechukua.
Hata majirani wamesema upige simu.
Sawa, tunapiga lakini wacha tusome message zote kwanza, si ndio?
Namba nimechukua nitapiga.
Wacha.
Sio si wewe. Amesema si yeye, wacha tusome message zote. Sawa.
Yako nayo anadanganya.
Amesema si yeye, wacha tusome message zote. Amesema alafu darling leo usini fuck dog style juu wewe unaniumiza.
Dali. What?
Bro.
Huyo sio mimi. Huyo sio mimi.
Enda fanyeni hivi.
Huyo sio mimi. Brother, mimi naona huyu jamaa, huyu mtu wa media.
Bro, ona. Hii sio mimi. Soma hii.
Walai.
Huyu mtu wa media amecreate message, anataka kunivunjia ndoa.
Sasa nimecreate aje?
Huyu jamaa nitapiga huyu.
Simu ni yako.
Huyu.
Simu ni yako.
Ona.
Simu ni yako.
Simu ni yako.
Ashindangi na simu yako. Simu ni yako.
Si nimechukua hii namba. Wacha nitapigia huyu mdemu. Sasa sitaki kuongelesha. Hapana, sitaki kuongelesha huyu sababu nitamng'oa meno. Hapana, hapana. Fanya hivi.
Utang'oa meno mtu mwenye uoni. Si unang'oa mtu mwenye umeona.
Usijam saa hii madam.
Sasa wewe unaona umeniharibia nyumba yangu.
Sikuharibia bro.
Wewe unafikiria hata kwa nyumba kutakalika.
Simu ni yako. Sasa mimi ningefanya nini?
Unafikiria kwa nyumba tunaenda kukaa my brother, hebu ondoka hapa kwa sababu nitakuja kukulima.
So ulisema unataka do. Wewe tulia, tulia.
Hebu ondoka. Kama sivyo wewe kama sivyo
Tulia bana. Tulia.
Sawa, wewe fuata bibi yako.
Wacha niende na bibi yako. Wacha niende na bibi yako.
Hapana, wewe fuata bibi yako bro.
Hapana, umeniharibia, hata mimi nataka nikuharibia.
Fuata bibi yako mbembeleze. Si ndio ule bibi yako unaweza muongelesha?
Sababu na mimi niko na pesa mingi naweza mununua na
Ndio ule unaweza muongelesha. Ununue
Nunua huyu wako,
ninunue bibi yako.
ununua huyu.
mfuate.
Hapana, unaona huyu
Enda umuexplainie.
Cheki, twende tuongee, twende
ameniharibia ndoa.
Acha
tuongee.
Huyu jamaa ameniharibia ndoa.
nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Bwana, mabrother, nitawapiga
Tulia, tulia
Sikia huyu.
nyinyi nyote sababu niko na nguvu na
bro, tulia, tulia msee, tulia.
Sikia huyu.
nimesoma karate.
Haina shida, haina shida,
Sikia.
Nitaweza wapiga nyinyi nyote na niwalipe.
haina shida. Acha nikwambie.
Ndio umesema karate.
Najua aje bro.
Naweza wapiga na niwalipe sababu mimi sitaki.
Si ati tunakuona hapa for the first time.
Yeah.
Yeah.
Tumekuwa tukiwatch show zako.
Si ndio?
Na unacheki venye huyo msee anasema hapa ati yeye sijui alipeana simu. Hivyo ndo wase husema.
Si ndio?
Ukienda paipu wanasemanga hivyo. So badala ya kutupea explanation, usitupe
Lakini brother, sikiza,
Fuata bibi yako ndo ule.
fuata tu manzi yako mpe explanation.
sikizeni. Bibi yangu nitamfuata sababu anaenda kwangu, haendi kwa mwingine. Lakini huyu wako nitahakikisha hata wewe mmeachana na yeye.
Hakuna utamguza tukiwa hapa.
Umeacha simu?
Enda, acha hata
Moja simu.
Amechukua, ameshachukua.
simu.
Ashachukua simu.
Alichukua nilimpea.
Mse anakaa pastor, si ndio?
Respect wanawake bana.
Anakaa pastor.
Sasa hebu imagine.
Anakaa pastor. Na anafanya ujinga. Na ni pastor.
Na unacheka msee.
Budo.
Unacheka. Ana pole pole, ana bibi yako.
Wewe bana, hiyo karate yako wenda huko.
Ana bibi yako. Ana bibi yako.
Ah, wewe acha kunyanyasa wewe.
Pole pole bibi yake.
Karate watu wanafunzwa discipline na wewe una cheat bana.
Hebu ambieni wasee wa subscribe hapa.
Kama pastor.
Hebu subscribe.
Manze, mlike your stuff, mwatch, msubscribe manze.
Sawa sawa.
Subscribe the channel.
Mwache kucheat hapo hivyo manze.
Si ndio bro?
Sanitize the streets walai.
Kabisa.
Kabisa.
Haya. Sasa so guys manze, imeenda hivyo, jamaa ameachwa. Acha hata nisiende hivyo kunaweza haribika. Nipitie huku. Sawa. Ase, nimeshukuru ase.
Nimebambika kuona.
Hata mimi nimebambika sana.
Tunanijua.
Oh yeah, guys.
Subscribe, man.
Yeah, nimekuwa na mafans, nimebambika manze.
Like, subscribe.
True TV. One Kenya, one love. Yeah.